Hizo pati zingine mmesikia vizuri, na hii pati ni kuhusu kuzoeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka uwe makini sana katika hiyo pati ya kuzoeana. Watu wamekataa, wamekuwa maskini kwa makanisa, na hili jambo huwa nawaambia nikirudia, tunasema kwamba masikini wataenda mbinguni, matajiri hawataitoshea kwa ile tundu la. Lakini wewe ni maskini na sasa wewe ni mnono, na tajiri mwenye unasema ni mkonde. Sasa nani mwenye ataingia kama ile tundu ni ndogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokosa ufunuo. So nataka kuambia hivi, tuna kitu inaitwa kuzoeana. Wapendwa, hata tu mahali penye unaabudu, ukizoea hiyo madhabahu yenye unaabudu hapo, utapata mtu alitoka Kawangware akikuja mahali pale anabarikiwa, na wewe unabaki vile ulikuwa kwa sababu umezoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya pili ni kuzoea viongozi wenye kwa mahali pale. Na acha nikwambie siku ya leo, hakuna siku yenye Mungu atakuja umuone kwa macho. Mungu atachagua mtu mmoja aweze kukudirect na utakubaliana nayo ya kwamba udirectiwa. Kwa sababu gani? Uwezi kukubaliana na mtu mwenye amekuandika kwa kazi, anakudirect vile unafanya kazi, lakini kwa kanisa unataka wewe mwenyewe ujidirect. Ule tu wakati wenye utazoea pastor mahali pale, unazoeana na wewe, ukikutana na wewe unasema pasi gota, mnagota. Mtu atatoka Western afika hapa, huyo pastor amnenee hata baraka, abarikiwe, aende apate kazi. Tuna siku yenye tulikuwa pale chini, tuna kijana mwenye alikuja, I think ilikuwa siku mbili. Siku ya mwisho huyo kijana tulimfanyia deliverance na kweli akakombolewa. Huyo kijana kutoka hiyo siku sikumuona. Sasa nikaanza, napendanga kuangalia vitabu, nikiangalia majina ya watu. Wakati mwingine napiga simu, wakati mwingine nawatumia message. So siku moja nikapata jina ya huyo kijana, nikampigia simu. Huyo kijana akaniambia, pastor, vile nilikuwa hapo hiyo siku ya mwisho niliitwa kazi Nakuru, sasa naishi Nakuru. Na ikaisha hivyo mpaka saa hii yeye anaendeleanga na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Akikuja anachukulia kitu, anajua kitu yenye imemleta. Ukijua kitu yenye imekuleta mpendwa, usiangalie umri wa mtu. Kama tuna siku moja mimi niliambiwa, kwanza tuna mtu aliniambia, wewe huwezi kuwa pastor yangu. Wewe tu mtoto mdogo mwenye nimeonanga hapa, huwezi kuwa pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzoeana. Ukikaa tu katika maisha ya kuzoeana kanisani na viongozi, mnaweza goteana, mnaweza joku mambo ingine, mambo ya dunia, mnajoku, mnafanya nini? Na kuambia mtu atakuwa anakuja kwa hiyo kanisa, unapata ndio ule alienda akapata kazi, ndio ule amesonga mbele, na wewe uko tu pale unaendeleanga pasi pasi pasi, twende pasi, tufanye nini? Na wengine wakikuja wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe makini na hilo jambo lenye mtumishi ameongelea kuhusu mazoeano. Tafadhali wapendwa, mazoeano ni kitu kibaya. Mazoeano itafanya mambo yenye ilikuwa ifanyike katika maisha yako isifanyike, kwa sababu Mungu atachagua mtu mmoja na huyo mtu ndiye atatumika kwa ajili ya mambo yenye, ama kwa ajili ya mapenzi yake. Mungu atatumia mtu mmoja kwa ajili ya kuachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unapata kwamba hata wazazi, inafika wakati mtu anatoka huku, wewe unazoeana, umaizoeana na mzazi, unaonanga tu mzazi nyumbani, ukienda unamuita baba, nilikuwa nataka, nilikuwa naomba. Kwanza unasema nilikuwa naomba uniombee, nataka kurudi.
mjini. Unaona ile heshima yenye unampatia? Uwezoeana na mzazi, unaenda kwake unasema dadi gota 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 dadi. Leo tunataka twende tucheze. Leo tunataka twende sijui wapi. Huwezi ingia hivyo kwa mzazi. Mungu alileta mzazi ambaye amekuzaa na akaleta mzazi mwenye atakuongoza katika huduma. Na ndiposa unapata siku ya leo tuna pastor mmoja alikuwa anasema, na hata ikanifurahisha sana, ya kwamba hii mambo ya ubatizo siku ya leo watu wameenda kiwango ya kwamba sasa vile ameokoka, yani mtu akisikia tu ameokoka, huyu amefika. Hataki mtu wa kumuongoza. Yeye anaweza simama mahali ahubiri injili, na hata utampata siku moja kwa moto anasema najibatiza kwa jina la Yesu, jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyewe anajibatiza. Na anatoka hapa anasema yeye sasa na hatari sana, anaenda kwa mataifa kuhubiri. Mpendwa, ulianguka kitambo. Ulianguka. Yesu ama Mungu hakuwa mjinga ule wakati wenye analeta hata Yohana Mbatizaji aweze kubatiza watu. Mafarisayo wenyewe wangekuwa wanaenda wanajibatiza. Mungu alileta mfano mzuri, na huu mfano angalia wakati wenye Yesu anatembea na wanafunzi wake. Tulikuwa na mazoeano kweli? Yeye alikuwa anaona wanaleta mazoeano, anatoka. Waliweza kumheshimu. Yesu alikuja kuleta mfano mzuri ya kazi yake ambayo inakuja kufanyika hapa duniani. Na ndiposa unaona kwamba kama Elijah angekuwa na mazoeano na Elisha, Elisha hangeenda katika zile viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazoeano. Angalia huyu Paul. Kama tungekuwa na mazoeano Paul na Timothy. Timothy anakuwa mtoto wa kiroho, Paul anakuwa baba kiroho wa Timothy. Kwa sababu gani? Amemheshimu na koredi kwa sababu ya mafundisho. Elijah anafundisha Elisha. Ndiposa tuna wakati unafika Elisha anaanza kufanya mambo hata zaidi ya Elijah. Wewe ukienda shuleni, acha niwaambie. Ukienda shuleni mwalimu, tuna mwalimu wa class 1, class 2, saini grade 1, grade 2, grade 3. Lakini huyu mwalimu ataendelea kufundisha. Hao watoto wakitoka grade 1 wanaenda grade 2. Yeye anabaki grade 1 anafundisha. Huyu mtoto mwenye alienda grade 2 atasoma mpaka ifike wakati au hata president wa Kenya au hata a pilot. Yeye ndiye, lakini ule mwalimu ako pale. Haimaanishi ya kwamba sasa ule mtoto mwenye anaendesha anaenda na ndege na magari sasa anashinda ule mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado ule mwalimu ako juu ya huyo mtoto, kwa sababu kupitia kwake Mungu alitumia ule mwalimu huyo mtoto aweze kufika hapo. Lakini sasa kitu inaitwa kiburi, ya kwamba sasa ule mtoto ametoka pale, amefika hapa, anaendesha magari, anaanza kudarau ule mwalimu wa grade 1. Hiyo ndio tabia yenye iko makanisani. Ule wakati wenye unafundishwa na mtumishi, na inafika wakati mpendo unaenda kwa viwango, utaenda kwa viwango mpaka hata ushinde ule mtumishi. Lakini jua kwamba bado huyo mtumishi ako juu yako. Na ndiposa unaona kwa mfano saa hii huyu Ezekiel bado anaweza toa fungu lake kwa Pastor Pius Mwiru. Lakini ukiangalia katika kiwango cha uokovu ama kiwango cha injili ako juu yake, lakini bado anaheshimu mahali penye alitoka. Hiyo ndio shida. Mazoeano kanisani imefanya kanisa limeanguka. Kila mtu akiinuka tu akianza kuhubiri, yeye amesonga mbele. Hakuna anakuambia, hakuna mtu mwenye anaweza niongoza. Mimi najua Mungu ako ndani yangu. Mungu hayuko ndani yako mpendwa. Ndiposa mtumishi anasema hapa, ukianza kuomba unaomba dakika 2 na inaisha, kwa sababu Biblia yenyewe inatuambia kwamba na Roho Mtakatifu atatusaidia kwa maombi. Roho Mtakatifu amekusaidia kwa maombi dakika 2 na kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Angalia huyu Eli na Samuel. Mbona Eli akisikia sauti anakimbia kwa Samuel? Yaani Samuel anaposikia sauti anakimbia kwa Eli. Tulikuwa pale na jambo ya kwamba tuna sauti zingine mpaka mtumishi ndiye atatofautisha hii sauti ni ya Mungu, hii sauti si ya Mungu. Na ndiposa unaona kwamba unaota unaleta hata kanisani ndoto ambazo si za Mungu, lakini ukipelekea mtumishi atakuelezea, acha tuombe kwa ajili ya hii ndoto, ama huo wakati atakuelezea hapana, hiyo sauti si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mtumishi akuweze kutofautisha yale mambo. Na hiyo itakuja tu kama hatutazoeana katika mambo ya Mungu. Na ndiposa unaona kwamba Samueli anaenda kwa Eli anauliza, umeniita? Eli anamwambia hapana, mimi sijakuita. Kwa sababu Samueli hawezi tofautisha sauti ya mwanadamu na sauti ya Mungu. Tuna jamaa mwingine alitoa movie fulani, nilikuwa namsikiza, simkumbuki, lakini alikuwa anajaribu kuelezea. Tuna siku akasema kwamba tuna siku alienda katika ule mji wa Busia. Sasa alikuwa amepata msichana kuoa, na alikuwa katika hizi shirika za nguvu za giza, hizi Illuminati. So ilipofika akaona ya kwamba tuna msichana mmoja kanisani alikuwa anaimba sana na anatingiza ufalme wa giza. So kitu yenye alifanya, alitaka kuoa huyu msichana, na kweli alikuwa anaendesha, huyo alikuwa amepewa magari ya kuendesha, yeye alikuwa mtu mkubwa. Akaambiwa sasa unafaa uende uoe huyu msichana. Alijaribu mbinu zote kufikia huyo msichana ikamshinda. Akajaribu akaingia kanisani akiwa na funguo, akionyesha ile kanisa vile ako na ufunguo, huyo msichana amuone, ikashindikana. So wakatumia mbinu moja. Kafika usiku wakamchukua aendee juu ya paa. Alipofika juu ya paa akawasha light juu ya ile nyumba ya huyo msichana, akanena ya kwamba mimi ni Mungu, nimekuja kukuthibitishia kwamba tuna kijana alikuja kanisani, ako hivi na hivi na hivi, huyo ndiye nathibitisha ni mume wako. Na huyo msichana alikuwa anaomba Mungu amwelekeze ataoleka na nani. Wapendwa, huyo msichana vile alifika kwa pastor akasema amesikia sauti na sauti imekuja, na kweli wakafanya harusi. Kumbe ilikuwa kumaliza huduma yake, na alishia hapo. Zile vitu zenye walikuwa nazo zote ziliisha zote. Hakutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya mwanadamu. Kutofautisha mpaka unyenyekee na uende kwa ule kiongozi aweze kuingia katika maombi. Tuna watu katikati yetu, tuna wiki inaweza isha mpendwa, hata hujaisema Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako. Kusema ukweli, ni vile Mungu alitusaidia kitu kimoja, huwezi soma moyo wa mtu mwingine. Hiyo tu Mungu alitusaidia. Sababu naweza soma moyo wa mtu, kumbe jamaa anapanga tu vile anaweza kumaliza na umekaa na yeye hapo mumalizane. So unapata wiki imeisha hata hujaomba mpendwa, lakini ule mtu mwenye ako pale kwa ajili ya kukudirect, yeye ako pale anakuombea kila wakati, anaomba kwa ajili ya ufanisi wako. Kwa hivyo huyo mtu hufai kuwa na mazoeano sana sana. Hii mambo yenye inaitwa pasi, gota, hizo vitu wapendwa, itafanya ukose mambo mengi sana katika ulimwengu wa kiroho. Nikimaliza, tulikuwa na huyu mtu anaitwa Moses na Yoshua ama Caleb. Hao watu wote ukiangalia generation vile ilienda, Caleb, Joshua anakuja anachukua nafasi ya Musa kuongoza wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Tuna heshima zenye zilikuwa, na katika ile heshima tuna ile neema yenye Musa alikuwa nayo Mungu anamgawia. Tuna watu wengine huwa wanasema kwamba huwezi pata ile neema ya pasta yako, lakini nakwambia siku ya leo tuna watu saa hii hata ukiangalia katika television unapata kwamba tuna kijana ameanza kuhubiri kama ule pasta. Yaani hata akitoa sauti yake ni kama ya ule. Hata ukipita hapo unadhani yeye ndiye anahubiri, kumbe si yeye. Si ya kwamba ameimitate, ni imitation ama amekopa kutoka kwa ule. Hapana, ile neema yenye Paulo alisema kwamba na nitawagawia, hiyo ndio amepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona kwamba huyo mtu anaendelea kuinawiri katika mambo ya huduma. Wewe unaendelea kusema kwamba hiyo ametumia sijui nini. Mbona mganga anakugawia vitu, yeye anakufa na wewe unaendelea nazo? Lakini tukienda kwa vitu za Mungu ni kupingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho ni Yesu na mitume wake. Ule wakati, na ndipo nimekuambia kwamba Yesu alikuja kutuonyesha vitu zenye zinakuja kutendeka yeye akienda, tuweze kufuata njia zake vile ametembea. Unapoona Yesu akitembea, mambo yenye alikuwa anafanya aliachia mitume wake wakaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kitu yenye inaitwa wapendwa mazoea kanisani, wakati wa kuomba, nimekuambia asubuhi ya kwamba hata tembea ufike kwa ile mlango, lakini wewe jiombee. Kataa roho zingine zenye ziko katika damu za ukoo. Hizi roho za umaskini tukatane nazo. Hatutaendelea kukuza watu wenye ambao ni maskini, alafu tunasema kwamba kila wakati tunaimba tukisema kwamba maskini ndio wataingia mbinguni. Na ukitoka hapa unaenda kwa hiyo tajiri ndio unatafuta kazi kwake. Yeye ndiye anakupatia kazi, lakini unasema tajiri ataenda kuzimu. Kwa hiyo pesa zenye tajiri ako nazo ni za Mungu, lakini wewe Mungu amekuweka kando usipate hizo pesa. Tuna vitu zingine ni roho ambazo zimetukamata na tunacheza nazo. Tunafaa tukatae hizo roho na tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuweze kwenda katika kipindi cha praise.